Nataka uniambie changamoto kubwa ambayo ulipitia ukasema yes, naanza sanaa lakini changamoto hii nilikutana nayo kubwa. Kuna sometimes ilikutaka kukatisha tamaa lakini ukasema ukaendelea. Ni changamoto ipi?
Nakumbuka mara ya kwanza ndo nakaa kwenye kamera, yani naanza kushoot kwenye kamera. Nilikuwa nimerudia sana, yani nakumbuka hiyo siku nilitumia kama masaa 3. Scene hiyo moja kurudia rudia. Mwisho wa siku akaja director akasema haujui, bora uache, hiyo sio kazi yako. Hapo ndo kama nilikata tamaa hivi.
Kitu kimoja Pasari ambacho nahisi hujawahi kumwambia afu nataka umwambie.
Nachotaka kumwambia kwamba cha kwanza nampenda sana, cha pili namwombea kwa Mungu sana.
E bana, nachokusihi kitu kimoja tu, uwe umesubscribe kupata kila kinachopostiwa. Mlinituma nami nimetumika na nimeitika kuja kumtafuta Kiduchu. Yuko wapi? Na leo Kiduchu ndo huyu hapa, nipo naye mbele yayo. Nataka tuzungumze, tumfahamu Kiduchu ni nani, safari yake ya sanaa ilianzia wapi na mpaka hapa alipo, mafanikio aliyopata kwenye sanaa ni yapi? Yote atatuambia hapa, kila kitu tutamfahamu. Kiduchu, mambo
Poa, mzima,
mzima? Mbona kinyonge mama?
amna.
Kiduchu, ndio jinsi ulivyo maisha yako, mpole hivi?
Mi ndo jinsi nilivyo.
Hujawahi kukutana na watu wakakuonea kwa sababu ya unyonge wako?
Hapana, sijawahi kukutana na hivyo vitu.
Mimi nataka nifahamu Kiduchu ni nani, jina lake halisi, kwa sababu mimi nakufahamu Kiduchu. Nataka nifahamu jina lako halisi ni nani?
Mimi naitwa Mariam Omari Shabani na mzaliwa wa Iringa.
Mtoto wa Iringa.
Ndio.
Kiduchu wewe ni mtoto wangapi nyumbani?
Mimi mtoto wa pili.
Umekulia Iringa ama umekulia Dar?
Mimi nimekulia Dodoma.
Umekulia Dodoma.
Dodoma ndo baba na mama walipojenga hapo.
Tunataka ulipate safari sasa ya Kiduchu kutoka Dodoma hadi kufika Dar, kabla tujakuona kwenye tamthilia sasa. Ilikuwaje safari kutoka Dodoma mpaka kufika Dar?
Yaani ilikuwa tu kama mzaa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja akaniambia nije Dar kusalimia. Nikatoka nikaenda moja kwa moja paka nikaja moja kwa moja paka Dar. Nilipofika nikafikia kwake nikakaa. Baada ya kufika kuna connection niliomba. Nilivyoomba huyu rafiki yangu akanipeleka moja kwa moja mpaka hapo nilipoomba. Baada ya hapo nikaanza kushuti. Nakumbuka mara kwanza nimeanza kushuti kwa Chesco, Mr. Bigibigi. Nikatoka hapo nikaja nikakutana na Chibu. Baada ya kukutana na Chibu ndo nikaja nikakutana na director Pasar.
Lakini kabla ya hapo ulikuwa hujawahi kuigiza ama ulikuwa unapenda kuigiza? Watu wanataka kufahamu safari ya kuigiza. Kipindi unatoka Dodoma na kuja huku ulikuwa unapenda kuigiza ama ulikuwa ushaanza?
Nilikuwa napenda ila sikuwahi kufanya sanaa. Ila nilikuwa natamani sana siku moja nije kufanya.
Na nataka nijue ulifika, rafiki yako pia alikuwa anajihusisha na mambo ya sanaa ambaye alikupokea Dar?
Hapana, yeye alikuwa anajihusisha na vitu vingine tu tofauti tofauti, kuposti clip clip hizi basi.
Na ilikuwaje kwa mara ya kwanza ukasema ukakutana na Mr. Big Big? Kwanza tuanzie hapo kwa Big Big kwa sababu ndo alikufungulia njia. Mlikutana naye vipi kwa mara ya kwanza?
Kama nilivyosema mwanzo ni rafiki yangu. Nilimwambia bwana mimi napenda kufanya sanaa. Akaniambia basi subiri kuna sehemu nakutafutia. Rafiki yangu pia anaitwa Koku. Nadhani watakuwa wanamjua, anaitwa Koku. Ameshuti movie nyingi tu. Ndo akani direct paka kwa Chesco, ndo nikafika hapo. Moja kwa moja tu nilifika kambini basi nikaanza kushuti.
Tunarudi kwenye maisha yako, umesema sanaa, safari. Ni wapi kati ya Chesco kwa Chibu, wapi ambapo umefanya na sisi tumekutazama huku sasa kwa Pasari ambapo amekupa nafasi kubwa? Kuna vitu ulijifunza kule kwa kina Chibu, ukajifunza kwa kina Chesco, ndio vimekufanya sasa hivi unakuwa bora kwenye tamthilia ya ndoa?
Yes, kuna vitu vilinifunza na nilikuwa naangalia yani jinsi nilivyokuwa naona wenzangu wanashuti ambao nimewakuta muda mrefu hapo kwenye game. Kwa hiyo nikawa napata vitu kupitia kwao.
Mimi nataka nijue, kuna kipindi unaanza sanaa, naamini kulikuwa na watu ambao ulikuwa unapenda na watamani sana kuwaona kabla hujaanza kuigiza. Ni mabinti gani ambao ulikuwa na wanafanya sanaa na pia ulikuwa unawapenda wanachokifanya?
Wa kwanza nilikuwa nampenda Lulu, Lulu Michael yule. Nilikuwa nampenda sana. Alafu kuna yaani wa kwanza tu ni huyo na baadhi ya wengine wengine.
Watu wanataka wafahamu, mimi pia ni mtu ambaye nataka nifahamu kile ulichokicheza kwenye maisha, kwenye tamthilia ya Ndoa. Ni watu ambao wanakuwa wanasema wewe ni mwanamke ambaye unastahili kuwa na mume ambaye hana wakando kama Pasari. Turudi kwenye maisha yako halisi, upo kwenye mahusiano?
Hapana, sipo kwenye mahusiano kwa sasa.
Hapo watu wanakuona mdogo sana. Hebu nitaka uniambie umri wako ni umri gani, kwa sababu mimi nikikuona mtoto anakuambia kitoto cha 2000, una umri gani kwanza?
Mimi na umri wa miaka 23.
Miaka 23.
Ndio.
Lakini mwili wako unagawanyika kwenye utoto, kwenye utu uzima.
Unagawanyika.
Hivi sasa unafurahia ukiitwa Kiduchu?
Nafurahia japo wakati naanza kushuti Ndoa nilikutana na hiyo changamoto. Nakumbuka siku hiyo tunaanza kabisa sini ya kwanza. Pasari akaniuliza unatumia jina gani? Nikasema natumia Kiduchu. Hapana, usitumie hilo jina. Jina gani hilo? Nikamwambia ili mimi nalipenda kwa sababu kuna movie nilishuti ya dada wa kazi kwa Chibu, nilitumia hilo jina. Kwa hiyo nikajikuta tu nalipenda na hilo jina nilipewaga na Chesco. Kwa hiyo nikamwambia director, mimi napenda tu tutumie hili. Hakupinga, akakubali. Mwisho wa siku ndo kama hivi.
Oh, Chesco Mr. Big Big ndo alikupa jina la Kiduchu.
Ndio.
Ushakukaa ukajiuliza nini maana ya Kiduchu?
Nakumbuka wakati napewa hilo jina kwa sababu mimi kambi nzima mimi ndo nilikuwa mdogo. Kambi nzima mimi ndo nilikuwa naonekana mdogo. Kwa hiyo wakanipa hilo jina la Kiduchu.
Yaani kidogo.
Kiduchu ni kitu kidogo kidogo hivi.
Kwa hiyo sasa hivi Kiduchu kama limekaa tu.
Limekaa tu hata nyumbani pia. Sasa hivi tena wamenisahau, hawaniiti hilo. Wananiita Kiduchu.
Oh, mama yako anakuita Kiduchu?
Kama hapa sasa hivi nimetoka kuongea naye, wewe Kiduchu, umeamka, umeshakunywa chai? Hivyo yani.
Inaonekana unadeka sana.
Hapana, mimi sideki, ila tu kwa mtu akiniangalia hivi anaweza kasema nadeka, ila hapana, mimi sideki.
Kabisa.
Hapana.
Nikikuona kuona kama Kiduchu yani ni mtu ambaye anadeka.
Hamna, labda huu mwili tu unawadanganya na the way ninavyoongea. Unaweza kusema nadeka, ila kudeka hapana.
Tunataka sisi hatumfahamu Pasari, wewe ni mtu ambaye unamfahamu, unafanya naye kazi. Pasari ni mtu aina gani? Labda mkiwa nje ya kamera sasa ni mtu wa design gani?
Kwa nje ya kamera, cha kwanza napenda akitoa kazi yake ifanyiwe kwa wakati sahihi na ifanywe kwa ubora. Yaani ni mtu ambaye kwenye kazi yuko serious sana. Na kwenye wakati wa matani mtataniana, hivyo yani.
Nafasi uliopewa na Pasari kwenye tamthilia ya Ndoa ni nafasi ambayo ulikuwa unaitarajia siku moja utaipata na kuonesha watu ulichonacho, kwa sababu sasa hivi unakuwa na namba nyingi sana TikTok, watu wanakufuatilia sana wakitaka kumuona Kiduchu, Kiduchu, Kiduchu. Imekuwa ni habari ya mjini. Pasari amekupa nafasi kwenye tamthilia ya Ndoa na sisi tumekupokea, watazamaji wamekupokea. Ulitarajia ipo siku moja utapata nafasi kama yule uliopata na kuwa star na kujulikana?
Sikutegemea kama kwa wakati ule, nilitegemea ni huko mbele sana, yaani kwamba nitahaso sana. Ila nashukuru Mungu, wanasema kama bahati ya mtu ipo ipo tu. Ndio nachomshukuru Mungu hicho. Nikapewa hivyo basi nikafanya.
Kipindi unaanza sanaa, familia ilikuchukuliaje? Kwa sababu watu wanaamini kuwa sanaa ina uhuni mwingi. Wazazi walilipokeaje walipoambia yes, mimi sasa hivi naigiza? Wazazi walilipokeaje?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu sana. Maana kati naaga mama alikuwa amegoma kabisa, yani niliondoka hivyo hivyo. Alikuwa amekataa, baba, mama pia wote walikuwa wamekataa.
Lakini mwisho wa siku kazi ilivyokuwa inapokelewa kwa ukubwa zaidi, wakajua kwamba kumbe mwanetu anafanya kitu sahihi. Kwa hiyo mwisho wa siku wakanipa baraka zao zote, basi ndo kama hivi nafanya kazi.
Una kipi ambacho unaweza kuambia wazazi ambao wana mabinti na pia hawataki wazazi wao wa mabinti zao wajihusishe na sanaa kwa kile kilichojengeka huko miaka nyuma, kwa mimi sanaa ni uni? Una kipi kwa wazazi wa design hiyo ambao wanazuia mabinti zao? Kwa sababu leo mama yako alikuzuia, lakini wewe kaamini unachokifanya. Neno kwa wazazi ambao wanawazuia mabinti zao kuonesha talent walizonazo.
Ambacho napenda kuambia wazazi wa design hiyo, yani wawaachie watoto wao wafanye kitu ambacho wanapenda, mradi kiwe kitu sahihi na chenye maadili.
Watu wanasema kwenye tamthilia ndio umefanya mitego mingi sana kumtega Pasari, Pasari na amegoma kutegeka. Watu wanakuwa wanakuchukulia, wanaume na udhaifu, wanasema yes, mimi ningempata mtu kama yule nisingemwacha. Hivi kipindi unapewa zile sini kucheza zile, ukuona unapata ugumu wote kwa sababu Pasari ni kaka yako kiumri na kia ni mtu ambaye ana status ya maisha yake tofauti. Ukuchukulia ugumu kucheza sini kama zile?
Siku ya kwanza kwanza moyo ulikuwa unaenda mbio. Nakumbuka kama nilirudia kama mara tatu hivi. Kama sio mara tatu mara nne hivi. Yaani moyo ulikuwa unaenda mbio, mwili wote unaisha nguvu kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu na nimemzoea tu kama kaka. Kwa hiyo ni iliniwia vigumu, lakini mwisho wa siku alinipa moyo kwamba fanya hivi hivi hivi, mwisho wa siku nikaweza nikafanya.
Kuna sini gani ambayo umeicheza ambayo ilikupa ugumu? Yaani kama ni kurudie, rudia zaidi ya mara tatu, mara nne. Yaani kila ukirudia unafeli kwenye tamthilia ya ndoa. Nataka utuambie ni sini ya design gani?
Ya kwanza ni ile ya kitandani, ile nilikuwa nakumbuka nimejifunga mtandio mwekundu. Ilikuwa ngumu ile.
Ni sini ambayo ilikuwa kwako ni ngumu sana.
Hiyo scene ilikuwa ngumu sana kwa sababu yani sikutegemea kama nitapewa scene ya design ile. Ndio.
Sini za romantic zinakusumbua sana.
Ndio zinasumbua.
Kwa sababu nimeona kuna sini yako umecheza na Bika huyu pale, Bika huyu anaongea, unaongea kwa unyonge, bibi anakuja anajaa. Usifanye, nataka afanye mke, sijui nini. Tukirudi kwa bibi Kawia kama ndio mama sasa, ungekuwa na mama mkwe wa design kama ile pale, mama anaongea sana. Alafu pia unafanya majukumu kama dada wa kazi na unafanya kila kitu cha kumfanyia Pasari. Ungekuwa na mama kama yule kwako ungekuwa unachukuliaje? Mama anaongea sana.
Yaani kama angekuwa anaongea vitu ambavyo viko tofauti na mimi, ningekuwa najisikia vibaya, ila kama anaongea vya kunisema, kunirekebisha, ningeona kwangu kawaida tu.
Turudi sasa hivi umeshakuwa na jina, na naamini ukishakuwa na jina kuna watu wanakuja wengi sana na kila njia. Oh, nataka tufanye kazi. Oh, nini? Hizi kwako sasa hivi tuongee ukweli, hazitokei ama watu wanakuja kukushawishi, yo njoo nitakulipa hela nzuri, watokee vishawishi kama hivi?
Vishawishi kama hivyo viko vingi, ni vingi sana, ila tunajaribu kuviepuka. Vishawishi kama hivyo viko vingi sana sana, hasa kwa wakati huu.
Mabinti wamekuwa wakisumbuliwa na rushwa ya ngono kwenye sanaa. Ili kwako vipi? Alijawahi kukukuta toka ulipoanza kwa Mr. Big Big ukaja kwa Chibu mpaka leo uko kwa Pasari? Haujawahi kukutana na vishawishi kama hivyo? Kwa sababu wakikuchukua mwili wako ni kiduchu kiduchu kweli, kitoto kidogo cha 2005. Hujawahi kukutana na vishawishi kama hivyo?
Hapana, sijawahi kukutana navyo. Yaani hicho ndo nachomshukuru Mungu. Sijawahi kukutana navyo.
Kipindi unaanza, nataka uniambie changamoto kubwa ambayo ulipitia ukasema yes, naanza sanaa lakini changamoto hii nilikutana nayo kubwa. Kuna sometimes ilikutaka kukatisha tamaa lakini ukasema ukaendelea. Ni changamoto ipi?
Nakumbuka mara ya kwanza ndo nakaa kwenye kamera, yani naanza kushoot kwenye kamera. Nilikuwa nimerudia sana, yani nakumbuka hiyo siku nilitumia kama masaa 3. Scene hiyo moja kurudia rudia. Mwisho wa siku akaja director akasema haujui, bora uache, hiyo sio kazi yako. Hapo ndo kama nilikata tamaa hivi, lakini baadaye nikaja nikakaa sawa, nikashoot, Basi maisha mengine yakaendelea.
Lile neno lilikuumiza sana, lile hujui na sio kazi yako.
Iliniumiza sana.
Mpaka leo unaishi nalo kwenye kichwa chako.
Hapana, mi ni mtu ambaye sipendagi kuweka vitu moyoni, napendaga tu niongee basi viishe, yani sipendagi kuweka vitu moyoni.
Pia director mpaka sasa hivi bado unawasiliana naye ama ushawahi kuongea naye tena?
Hapana, toka nilipotoka kule sijawahi kuongea naye tena.
Ila na imani kazi anaiona.
Na imani kazi anaiona sasa hivi.
Aliyekukatisha tamaa.
Ndo kama vile kanisogeza mbele zaidi.
Nataka mimi niambie kipi ambacho huwa unafurahi kabisa ukiwa location una shoot. Yaani nasema yes mimi nafurahi nikifanya hiki ama sinipi na hii nikicheza naona nafurahi kabisa kwa sababu changamoto umetuambia ile neno hujui sio kazi yako lilikujenga. Furaha ni ipi ukiwa location una shoot?
Mimi ni mtu ambaye kama hivyo ukiniweka kwenye romantiki nitakaa, tukija kwenye huzuni kama hiyo Love and Tears pia nimefiti. Yeah.
Hapo umetia huruma kaka sijala.
Yani kote nakaa.
Huku maisha mazuri, kule wewe na Pasari wote maisha magumu. Lakini Pasari kwenye tamthilia zake anazozicheza hujawahi kuinoti kitu kwa nini anaumizwa sana na mahusiano. Kule analilia mwanamke mcharuko, pia huku mwanamke naye mcharuko kwenye tamthilia hii nyingine. Hujawahi kuimagine kuna kwa nini anapenda kutengeneza story kama hizi? Afu zinataka zinagonganisha wote wawili.
Kwa upande mwingine naweza nikasema ni kwamba ni vitu ambavyo vipo vinatokea, kama unakuta watu wetu wa karibu. Kwa hiyo unakuta na yeye akiona hivyo basi anakaa chini anatunga story.
Hujawahi kutamani kuwa na mwanaume kama Pasari kwenye maisha yako halisia?
Kwenye maisha halisia napenda itokee hivyo.
Kwa Pasari unampenda?
Amna, nampenda kama kakaangu.
Au mpendi kabisa?
Yaani nampenda kama kakaangu, ila kwenye mahusiano hapana. Yaani ni kaka, ni mtu ambaye tunaheshimiana sana.
Lakini Pasari hajaoa.
Hapana.
Inaweza akatokea akasema basi tusogeze tu familia karibu, ana kiduchu, yani kwa sababu ni kidogo kidogo, ana kidogo kidogo.
Hapana bwana, ni kakaangu, tunaheshimiana sana.
Mapokezi sasa hivi ya ndoa imekuwa ni tamthilia ambayo ni kubwa, ni nzuri, watu wanaifuatilia na ni comment ni nyingi. Ni comment zipi ambazo wewe unapenda kuzisoma kwenye zikipostiwa kwenye YouTube unaziona kwa unasema yes, comment hizi zinanifurahisha? Ama ni comment ipi ambayo unaikumbuka ili comment yako ikakufurahisha?
Hapo kukumbuka nitakuwa muongo kwa sababu komenti ni nyingi sana. Ila napenda tu pale mtu ambapo anasema bwana hapa fanyeni hiki au hapa punguzeni hiki. Yaani kiufupi maoni ya watu.
Shemeji yako katupa kamba umeruka vipi? Au huwezi kuelewa shemeji anakutaka kwa sababu Pasari kashindwa kuhudhuria vikao? Yaani kwa unampenda Pasari?
Mimi nampenda Pasari tu.
Ndio unampenda.
Huyo ndo nampenda, huyo mwingine.
Kwa nini shemeji yako umpenda?
Yule anaonekana na mambo mengi.
Kitoto cha 2000. Mimi nataka uambie kitu kimoja mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kwenye Gamba TV na ambacho unaweza kuambia kwa sababu ndo tamthilia kwanza bado nyeupe. Ni vitu gani unavitarajia kwenye tamthilia ya ndoa?
Mimi nachopenda kuambia waendelee kufuatilia vitu vinavyofuata, ni vingi, ni vingi mno. Yaani ni vingi mno vinavyokuja. Kwa hiyo waendelee kufuatilia.
Nataka umwambie kitu kimoja Pasari ambacho unahisi hujawahi kumwambia, afu nataka umwambie.
Nachotaka kumwambia kwamba cha kwanza nampenda sana, cha pili namwombea kwa Mungu sana. Aendelee kufanya juhudi katika kazi, aendelee kutunga stori nzuri zaidi ya hizi. Mungu amfungulie kila sehemu.
Nataka umwambie neno moja director wako yule ambaye alikwambia hujui na hii sio kazi yako. Mwambie hapa kipi ambacho unaweza kumwambia?
Mimi nachoweza kumwambia, nachotaka kumwambia aendelee tu kufuatilia, na najua ananiona, aendelee kufuatilia tu.
Hujui na sio kazi yako.
Sijui na kazi yangu ila aendelee kufuatilia.
Bana, nilikuwa nazungumza na Kiduchu. Changamoto neno analoikumbuka alishie kuambiwa hujui na sio kazi yako, ndo anachokikumbuka tu, na amemwambia aendelee kuangalia tamthilia ya ndoa, ataangalia anachokifanya. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.